Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye. Aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes. Wanaitwa watu ya yes. Sasa pale we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. And the good thing is only for 2. Mna msijali? Msijali. I want to assure you. Msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba toward the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by sideshows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters and turn out to vote.